Hali ya wasiwasi imeshuhudiwa katika kijiji cha Esumeyia, eneo bunge la Navaholo, baada ya wakazi wenye hamaki kuteketeza nyumba sita za familia za washukiwa wanaodaiwa kumuua Kevin Nabuti, kijana mwenye umri wa miaka 21, saa za usiku kwenye hafla ya disco Matanga. Brenda Wawire anaarifu.
Sasa ukhuli ano nango habo.
Mali ya mamilioni ya pesa iliteketezwa kwenye purukushani hii, wateketezaji wakilenga wanaokisiwa kuhusika na kifo cha marehemu Kevin Nabuti aliyekuwa mchezaji soka. Diana Nabuti na Vincent Wesonga ambao ni wazazi wa mhasiriwa wanasema marehemu mwanao Kevin Nabuti anadaiwa kuuawa na vijana wawili kufuatia ugomvi uliotokana na tochi.
Nilikuwa kwa nyumba saa 7 ya usiku, nikasikia kelele nje. Kuamsha mzee nikamuuliza, "Nabutu, amka uende nje, ama Kevin ako na msichana wa shule, askari wamekuja kumshika ama ni nini?" Wenzangu, ilikuwa ya maajabu. Vile alikuwa anaenda kuchukua panga atoke nayo, mimi nilifungua mlango na sikuwa na nguo. Kufika hapa nikapata mtoto wangu wamemrusha hapo chini na ametoa macho. Ametoa macho na anaguruma tu kama ambaye yani amechinjwa, ni ng'ombe yenye inachinjwa. Walikuwa wamemkata hapa, wakamkata hapa, na vile walimkata tena wakaingiza panga ingine huku kukoroga hivi.
Walimkatakata kwa kichwa na tukampeleka hospitali na akakufia hospitali.
Mzee wa jamii ya Batsotso James Amunza amesema kuwa familia hiyo ilifuata mila na desturi ya jamii hiyo ambapo nyumba kadhaa zilichomwa huku ng'ombe akichinjwa sehemu alikouawa marehemu.
Hivi ukifanya utamaduni hii ya kuua mtu ina madhara yake. Madhara yake wewe utakuwa, kwa sababu hata imeandikwa Kaini alipoua Abeli, yeye hakukuwa pale tena, hakupewa makao ya kuishi. Mungu alikasirika. Inasemekana auaye kwa panga lazima atauawa kwa panga. Ndio hivyo inaonekana yeye akipatikana anaweza kuuawa. Na wewe ukifanya kitendo kama hicho, wanachoma manyumba yako, wanakuondoa kwa ukoo, na wewe unaenda kabisa. Hata ukiwa na ng'ombe, ukiwa na mandisi, wanakatakata hiyo mandisi, nyumba yako haitaonekana tena.
Mambo kama hii inapotokezea, ni lazima mila itendeke ili ndio hiyo maneno iendelee. Kwa hivyo ni mila ya kuchoma manyumba zao. Hata wakipata wamechukua ng'ombe ya familia, wameenda kuchinjia mahali penye walikatia huyo mtoto.
Akizungumza kwa njia ya simu, naibu chifu wa kata ya Esumeyia Mary Rapando amesema kuwa marehemu alikumbana na mauti yake kutokana na mzozo wa kimapenzi kwenye disco Matanga na wala si tochi inavyodaiwa. Brenda Wawire, West TV, kutoka Esumeyia, eneo bunge la Navaholo, kaunti ya Kakamega.